Polisi mjini Eldoret wanachunguza kisa ambapo watu wawili akiwemo mwanariadha Richard Tirop waliuawa na kutupwa barabarani usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana eneo la Kipkorkot, kaunti ya Uasin Gishu.
Across here we have the police station that is near here that should have been operating and knowing what is happening.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho ni kwamba huenda wawili hao walipigwa vichwani na vifaa butu hadi kufa kabla ya kuachwa eneo hilo.
Wazee wetu wanaenda kutafuta, tunastuka hata watafika kwa manyumba ama hawafiki. Hii kitendo imetuhangaisha sana.
Mwanariadha aliyeuawa alikuwa amerejea kutoka Marekani anakoishi na kiini na sababu ya mauaji hayo hakijabainika huku polisi wakianzisha uchunguzi. Naibu wa gavana Daniel Chemno amewataka maafisa wa polisi kupiga marufuku usafiri wa pikipiki majira ya usiku, kwani inaaminika kuwa huenda wakawa wanashirikiana na wahalifu kuwahangaisha wakazi.
Na pia tunataka ile amri ya kutoruhusu pikipiki kupita saa 3 usiku iweze pia kutekelezwa.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa idara za usalama kuweka mikakati ya kukabili visa vya vifo na uporaji katika eneo hilo, kwani kisa hicho si cha kwanza. Watu watano wameuawa na kutupwa katika eneo hili na sasa wakazi wanahofia maisha yao. John Wanyama nikiripotia Nipashe kutoka kaunti ya Uasin Gishu.